Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kudai kodi ambayo inafanya, na wakasema huenda ukikaa miaka hii, hali hii ikiendelea, huenda hata hii mji unaoona ukaendelea kupungua, kwa sababu watu wanaendelea, yani wafanyabiashara ya kihama anaenda kuwekeza huko ambako anafikiri kuna anapata oxygen hapa, maana hapa oxygen Geita imekuwa ndogo, haitutoshi, wanaenda kutafuta oxygen huko karibu. Lakini ziko scenario ambazo nimekutana nazo za malalamiko ya moja kwa moja kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara. Nafikiri viongozi wenu hawa nimeshakuwa nawasiliana nao mara nyingi tu, mara namuita hebu njoo mara moja, hili imekaaje, hili imekaaje na hivi na hivi. Kwa hiyo nikasema hebu tupate nafasi ya kuongea na watu wa TRA wajue dhamira yetu sisi kama mkoa, wao wasiwe kikwazo cha kufanya mkoa ushindwe kupiga hatua, kwa sababu wako watu wanarudisha nyuma hatua tunazotaka kupiga kama mkoa. Tegemea ukifika Geita kwa umaarufu huo kuwa ndio ya kwanza kwa kuzalisha dhahabu, na kweli ukiangalia mzunguko wa fedha ni mkubwa, ungetegemea uone mkoa wa Geita unaoendana na mazao hayo ya dhahabu. Lakini huenda na nyie ni mashahidi, maana nasikia na nyie wengine pia mmejenga Kahama na Mwanza, mnaungana na wafanyabiashara wenu. Nyie ni mashahidi, fedha za Geita hazijengi Geita, haziwekezwi Geita, zinaenda kuwekezwa mikoa mingine huko mlikotoka. Wengine wanakimbilia karibu hapa, wengine Dar, wengine kwao, kila mahali. Kwa nini? Ndio hilo swali mimi nilikuwa ninauliza nilipoita wafanyabiashara kuwapa hamasa, hivi kwa nini hamtaki kuwekeza Geita? Hivi hadi disco kweli mtu aende disco la Mwanza, hata disco la Geita tu hatuna ukumbi mzuri mtuwekee hapa, vijana wetu wacheze wasivuke maji weekend. Hata hilo tu tumeshindwa. Kwani hatuna hoteli nzuri? Na nyie mnachukua hela Geita mnaenda kuweka Kahama, mnaenda kuweka Mwanza, si mnajenga wapi huko? Tunazisikia tu. Ukienda nakwambia hii ya mwananchi wako hii ya Geita. Kwa nini? Tena nikawa nasema, mmoja akasema, mkuu, nafikiri ufungue barabara, tusaidie kufungua barabara ya Kahama kuja Geita. Ukifungua ile biashara Geita zitabadilika.